Wanakuambia ili uwe msanii mzuri lazima uweze kukaba ama kukava katika kila sehemu. Yani hapa nazungumzia uweze kukava katika hiyo kipaji yako, lakini muonekano, career yako, brandi pamoja na vitu vingine. Mimi naitwa Njovi na nataka kumzungumzia nani? Basi hapa endelea kufuatana na mimi, lakini usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa kabisa. Mimi leo bwana nina huyu wa jina wangu Anjella kutokea Konde Gang. Unajua kwa nini namzungumzia yeye? Bana, huyu mwanadada kweli ana kipaji kizuri sana, anajua kuimba kweli kweli yani. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Konde Gang kama Konde Gang vinamwangusha mwanadada Anjella. Pengine huenda ikawa ni kutokana na usimamizi hafifu uliopo juu ya brandi na muonekano pamoja na career nzima ya Anjella, ndio vinafanya mwanadada kuweza kuonekana very cheap girl, very cheap artist katika hii tasnia. Unajua hata kama una hela, lakini kuna mazingira fulani hivi ukijiwekea, lazima kuna watu watakuheshimu, kukuogopa na kukuchukulia wa milioni 46 per show kama ambavyo Zuchu anafanya sasa hivi. Maana Zuchu amekuwa sio mchache, bila milioni 46 basi huwezi kumwalika katika show yako. So Anjella katika muonekano ambao anajiweka sasa hivi huenda ikawa inamsababishia yeye kubaki pale pale, yani kupiga mark time kila siku kutokana na watu kumchukulia poa, kumchukulia oya oya tu kwamba muonekano wake umekuwa ni wa kawaida. Tukianzia katika swala zima la career yake, inatakiwa Anjella apige picha ambazo zinabeba muonekano, zinabeba usanii wake na zinamfanya kumpa thamani. Sasa Anjella amekuwa akiupload picha katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha akiwa hana makeup usoni. Sijakataa mtu kupiga picha ukiwa huna makeup, lakini kwa muonekano wa dada yetu Anjella unamlazimu kwa 80% kuwa na makeup usoni ili kuweza kuvutia mafans wake na mashabiki kuendelea kuwa in touch na yeye. Sijasema ni mbaya, lakini hapa najaribu kumuonesha ama kumsaidia yeye mwenyewe aweze kujua yeye ni mtu aina gani, anatakiwa akae vipi ili aweze kulinda brand yake. Lakini pia mavazi ya Anjella kidogo yamekuwa yakilegalega, kuanzia mavazi tu haya ya kawaida, lakini hata mavazi ya kwenda kufanyia video yamekuwa ni tatizo kidogo, kwa sababu Anjella sijui kama ana designer pale Konde Gang, na kama anaye basi atakuwa ni dhaifu kweli kweli. Na ndio maana Diamond Platnumz ukimfananisha na makampuni mengine ya music huwa anawazidi mbali, kwa sababu katika kila kitengo Diamond Platnumz ameweza kuajiri mtu ambaye ni professional yake kuwa pale. Kwa mfano Wasafi kuna Noeli ambaye ni mwanamitindo mzuri sana, huwa anashughulika na masuala ya mavazi ya Diamond, Zuchu pamoja na watu wengine ambao watakao muhitaji walioko ndani ya lebo ya Wasafi. Lakini huku Konde Gang hatujawahi kuona hata siku moja, hata Harmonize mwenyewe akimtagi designer wake pale. Sasa huenda kukawa na watu ambao wanafanya vitu multipurpose pale ambavyo sio professional yao, na ndio maana wanatuvalishia Anjella wetu vitu vya ajabu hata katika video. Kama umeshawahi kuiona ile video yake ya pili kutoka mwisho, nafikiri unaweza ukawa shahidi wa mavazi ambayo Anjella alikuwa ameyavaa katika ile video. Of course yalikuwa ni mavazi ambayo hayastahili kuwepo kwenye video, yani haya match video pamoja na mavazi vilikuwa havimatch kabisa. Lakini tukirudi pia katika hairstyle, katika pose za pictures, unajua unatakiwa uwe unique as artist. Sasa Anjella mara nyingi amekuwa akikopi hizi pozi zake kutokea kwa Zuchu. Ukiangalia picha nyingi sana Anjella na Zuchu wamekuwa wakifanana mapozi, wakifanana hairstyle, wakifanana vitu vingi vingi tu. Kwa hiyo hii kidogo imekuwa ikileta ukakasi, imeleta uchachu bwana kwa watu na mashabiki, mafans wanataka kuona vitu vizuri, vitu adhimu kutokea kwa msanii wao Anjella, lakini sasa ndo hivyo wanakosa namna ya kuweza kumwambia. So bana, mimi nimejilipua bana. Mimi nimejilipua, liwalo na liwe, lakini tunataka Anjella ama tunataka wasanii wetu wa Bongo waweze kufika mbali bila kujali utimu, bila kujali who is who, nani ni nani, anafanya nini. Sisi hatujali, ila tunachotaka tu kuona ni bendera zetu zinapeperuka, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni Anjella katika kategori yoyote ile ya tuzo ya kimataifa wala ya kitaifa, japokuwa hatujasikia hizi Kili Music Awards long time. Sijui kuna tatizo gani, lakini tunaamini kabisa kwamba Konde Gang ina wasanii wazuri, lakini usimamizi ndio unao let down. Yani pale tunaye Country Boy ambaye anafanya vizuri sana kwenye rap, lakini tangu aingie Konde Gang hatumsikii tena. Lakini kuna wasanii wawili walitokea kwa Ali Kiba katika Kings Music kule, lakini tangu afike Konde Gang pia nao hatuwasikii. Wapo wasanii wengi wazuri pale, tunamsikia ni Ibra, tuna ambaye anapewa promo sana ni huyo huyo Ibra. Sasa hatujui shida iko wapi, tatizo ni nini hapa.
Lakini tunadhani timu yake Harmonize inatakiwa kujiangalia mara mbili ili kuweza kuboresha vitu vyao pale Konde Gang, kwa sababu nimeshapata bahati ya kufika Konde Gang na kuona japokuwa kidogo tu namna ya uendeshaji wa shughuli zao zinavyoendelea pale, na nikapata kuona kwamba wako loko, naweza kusema hivyo, yani kama low class fulani hivi. Sasa mimi siongei kama hater, siongei kama utimu, ila najaribu kuzungumza kama kujaribu kuweka vitu sawa ili vitu viweze kukaa sawa. I never know who gonna watch this, lakini huenda ikawafikia wahusika na wakajaribu kuchukua hatua ili kuweza kurekebisha vitu vyao na mwisho wa siku wakaji upgrade, kwa sababu sasa hivi inaweza kusema wako katika low class. Sasa ili waweze ku upgrade na kufika katika high class ni lazima waweze kujua wapi wanakosea, wapi wanatakiwa kurekebisha, wapi wanatakiwa kupaboresha ili waweze kufikia malengo. Lakini kama wataendelea hivi hivi ambavyo wanaendelea kufanya sasa hivi, basi sijui ni wapi ambapo watakapofika, kwa sababu tunaamini wasanii wapo wazuri, vipaji vipo vizuri, hata Konde mwenyewe anajua, lakini amekuwa sio mwanamuziki wa kimataifa. Mfano mzuri ni siku za hivi juzi tu hapa alivyokwenda ughaibuni kufanya show yake, ambapo alipata watu chini ya 100, yani watu hata 100 hawajafika, rafiki yangu. Sasa unafikiri angekuwa labda Diamond ama Alikiba ama msanii mwingine yoyote tu mkubwa ambaye anakubalika huko Ulaya, unafikiri watu wasingeenda kweli katika show yake? Lakini ukubwa ambao anajiwekea Harmonize, yani anaushusha kwa career. Yani yeye anaamini ni mkubwa, lakini brand inakataa. Yani unaforce kuwa kule, lakini brand inakuvuta nyuma. Kwa hiyo nafikiri Harmonize kama angeendelea kujibrandi namna fulani hivi, akabrandi ofisi yake, akabrandi wasanii wake, na kama ana uwezo basi ni heri akaacha wengine wakaenda wakajue namna gani ya kutoboa huko kuliko kukusanya watu kibao alafu mwisho siku anawaweka benchi tu. Lakini we never know, labda anataka afanye kama kina Zuchu, miaka 4 bench then unatoka. Lakini amejitahidi sana kutumia nguvu nyingi kwa hawa watu. Hapa namzungumzia Anjella, namzungumzia kina Killy yao, lakini mwisho wa siku vitu vinaenda na vinakosa mwendo, yani vinabuma fulani hivi. Sasa ili kuweza kuchomoka hapo, hana namna nyingine ya kufanya zaidi ya kukaa chini na kabineti yake na crew yake nzima kwa ujumla, kuangalia matatizo yako wapi ili kuweza kufix. Vinginevyo basi Harmonize atakuwa anachapa mark time hapo hapo bila kujua aelekee wapi ama afanye nini ili kuweza kutoboa. Na waache jamani kuigaiga vitu vya watu, mwisho wa siku wanaonekana hawana ubunifu, hawana namna ya kuweza kujitoa wenyewe mpaka waangalie kwa watu wengine. Yani hapa nazungumzia Zuchu, mara unasikia Ibra amemuimba Rayvanny mpaka anamtaja na jina, kitu ambacho si kizuri. Unaonekana unatembelea upepo wa mtu kwamba wewe mwenyewe hujiwezi. Yani mimi sina la ziada, naitwa Angel V, ni follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v, na tukutane tena next time. Usiache kusubscribe. Bye bye.